Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Mikono ya Wanawake, kipindi ambacho kinakukutanisha na wanawake mbalimbali, wasichana, mabinti. Lengo ni moja tu, kuweza kufahamishana, kupeana ujuzi, elimu katika masuala mbalimbali yanayomhusu mwanamke, na ukizingatia mwanamke ndio anayebeba taswira ya jamii nzima, haijalishi ni katika masuala ya kiuchumi, malezi, uongozi. Mimi ni Nyamiti Kayora ninayekukaribisha katika kipindi hiki, na kwa siku hii ya leo ninaye Furaha Mafuru Mapigano. Tunaendelea naye katika mada iliyopita kuhusiana na changamoto zinazomkabili mwanamke katika maisha yake ya kila siku, na tuligusia suala la unyanyasaji na tukajikita zaidi katika unyanyasaji wa kisaikolojia, na tuliona jinsi gani ulivyo na madhara ama makovu makubwa katika maisha ya huyu mwanamke ambaye amekutana na aina hii ya unyanyasaji. Furaha Mafuru Mapigano, karibu sana katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake.
Asante Nyamiti.
Tunakushukuru kwa sababu umezidi kuwa mtaalam zaidi katika masuala haya ya kijamii ambayo ndio eneo lako. Kwa hivyo tunakushukuru na kiukweli unazidi kutusaidia sisi wanawake katika maisha yetu ya kila siku. Tuliangalia changamoto hii na tukaangalia unyanyasaji wa kisaikolojia, jinsi ambavyo unatuletea makovu na madhara makubwa katika maisha yetu ya kila siku.
Asante.
Lakini pia leo tunaendelea na ninatamani tumpitishe mtazamaji kwamba unyanyasaji huu wa kisaikolojia unapatikana katika mazingira yapi na yapi. Pengine mwingine anaweza akafikiri tu kwamba ni katika yale mazingira ya familia ambayo yupo au katika kile kitu ambacho amefanyiwa na kikamletea madhara katika hali yake ile ya kisaikolojia. Pengine kuna mazingira mengine ambayo unyanyasaji huu unaweza ukafanyika.
Asante Nyamiti. Kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, tuliona unyanyasaji au ukatili ni hali ambayo mtu mmoja au mwingine, anaweza kuwa mwanamke au mwanaume, japokuwa sisi tulikuwa tunamwangalia mwanamke zaidi, anaweza akapitia katika maisha yake ya kila siku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unyanyasaji huu unaweza ukawa katika sehemu za kazi, unaweza ukawa katika ngazi ya familia, inaweza ikawa ni kwenye jamii, katika vikundi mbalimbali, lakini vile vile inaweza ikawa pia katika hata nyumba za ibada. Kwa hiyo unyanyasaji huko kila mahali, hauna sehemu useme kwamba kuna sehemu fulani unaweza usiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea mahusiano kati ya mtu mmoja na mwingine. Lakini pia tuliangalia aina za unyanyasaji.
Ndio.
Tukaona kuna unyanyasaji wa kimwili ambako unahusisha labda kupigwa, kusukumwa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini pia tuliona kuna unyanyasaji wa kihisia, kiakili au kisaikolojia, ambayo hiyo ndo tuliuzungumzia kwa kina, kwa sababu umekuwa ni unyanyasaji ambao upo lakini hautambuliki kama upo, kwa sababu pengine kile ambacho mtu fulani ametendewa hakionekani kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tulizungumzia unyanyasaji wa kiuchumi, tukaona kwamba bado mwanamke ananyanyasika sana kwenye hali ya kiuchumi, hasa wale ambao pengine hana kipato au ana kipato kidogo au ni mama wa nyumbani hana kazi.
Ndio.
Lakini pia tuliona katika ngazi ya kiafya, wako wanawake wengi hawana hata uhuru wa kuchagua hata njia gani atumie, mfano ya uzazi wa mpango. Tunajua kwamba ili mama aweze kuwa na afya njema lazima pia azae watoto kwa mpango na wapeane nafasi, lakini tumeona jinsi ambavyo huyu mama anakosa hata hiyo nafasi. Lakini wengine hata wametafuta kwenda hospitali kwa ajili ya kujitibu pale wanapokuwa labda na changamoto za kiafya, lakini pia tumeona hawakupata hiyo nafasi.
Ndio.
Tukaangalia pia changamoto ya kingono katika mahusiano, yanaweza yakawa mahusiano ya mume na mke au mahusiano ya ndoa kwa ujumla au katika jamii. Pia ziko changamoto ambazo pia tuliziona ambazo zinaweza pia zikamkumba huyu mwanamke. Kwa hiyo pamoja na zote hizo tulizozipitia, tuliona pia kwenye changamoto ya kiuchumi, tukaona kwamba wapo watu wanaweza kuwa ni mabinti, tukamwona kwamba ni mwanamke huyu huyu anaweza kawa anafanya kazi lakini kipato anachopewa ni kidogo sana ukilinganisha na kazi anazozifanya.
Anayoifanya. Aha.
Lakini wakati mwingine hata wamefanya kazi ngumu ambazo pengine alistahili kufanya huyu mwanaume.
Ndio.
Lakini pia tukaona kuna changamoto za kielimu ambazo mwanamke au mtoto wa kike amekosa kupata haki yake ya msingi ya elimu kwa sababu tu pengine ya unyanyasaji wa namna fulani. Kwa hayo yote tuliangalia katika kipindi kilichopita na tukaona ni jinsi gani mwanamke au mtu mwingine yeyote anaweza kupitia katika unyanyasaji.
Ndio. Iko ni kwa kifupi tu kile ambacho tuliweza kukipitia katika kipindi kilichopita, na tukaahidi ya kwamba katika kipindi kitakachofuata basi tutaendelea kuangalia jinsi gani huu unyanyasaji wa kisaikolojia na tunaweza tukamtambua mtu yule ambaye amefanyiwa huu unyanyasaji wa kisaikolojia ambao tunaona ya kwamba una madhara na una makovu makubwa sana katika yule mtu ambaye amekutana na aina hii ya unyanyasaji. Hivi ninawezaje nikamtambua kwamba pengine labda mtu akanitizama akasema Nyamiti Kayora amefanyiwa unyanyasaji, Nyamiti Kayora anasumbuliwa na unyanyasaji, Nyamiti Kayora ana tatizo la kisaikolojia ambalo limetokana na unyanyasaji. Ninawezaje nikamtambua mtu wa namna hii?
Asante Nyamiti. Asante Nyamiti. Kwa kumtambua mtu, unaweza kumtambua kwa kumwangalia mtu. Kuna mtu mwingine wakati mwingi anaonekana kwamba ana huzuni.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika hali ya huzuni au kudhoofu, unaweza ukamwona mtu tu ukanoti kwamba jinsi ambavyo nimezoea kumwona Nyamiti sivyo ambavyo nimemwona leo nilipokutana naye.
Ndiyo.
Pengine mfululizo amekuwa mtu mnyonge, amependa kujitenga, amekuwa mtu wa fikra, na pengine amekuwa mtu ambaye hataki kuchangamana na watu katika mazungumzo na katika hali ya kawaida.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukanoti kwamba huyu mtu ana tatizo linamsumbua. Lakini mara nyingi wako wale ambao anapitia katika unyanyasaji, lakini kwa sababu haiba yake ni mtu mchangamfu, ni mtu mwenye furaha, unaweza pia usigundue kama huyu mtu ana changamoto endapo tu amekuambia kwamba Nyamiti, ninapitia katika changamoto 1, 2, 3. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukamfahamu, lakini wakati mwingine hasa zile za kisaikolojia unaweza usimfahamu mpaka aidha uambiwe na mtu mwingine au muhusika ambaye ni muhanga mwenyewe akwambie kwamba ninapitia katika changamoto fulani.
Mtazamaji, tupo katika kipindi cha Mikono ya Wanawake. Mimi ni Nyamiti Kayora, niko na Furaha Mafuru Mapigano ambaye ni mtaalamu wa afya ya jamii, alikadhalika ni mtaalamu ambaye anahusika na afya ya mama na mtoto, nikimaanisha muuguzi pamoja na mkunga. Tunazungumza kuhusiana na changamoto ambazo zinamkabili mwanamke katika maisha yake ya kila siku, na tulijikita katika unyanyasaji, na unyanyasaji ambao tupo tunauzungumzia ni unyanyasaji wa kisaikolojia, na tumeona ni jinsi gani unaweza ukamtambua mtu yule ambaye tayari amekwisha kufanyiwa au ameathirika au ana makovu haya ya unyanyasaji wa kisaikolojia. Hivi kuna tafiti ambazo zilishawahi kufanywa na zikabainisha ukubwa wa hili tatizo hasa kwa hawa wanawake ambao tayari wamekwisha kufanyiwa huu ukatili wa kisaikolojia.
Asante Nyamiti. Wakati ninafuatilia nilipata utafiti mmoja ambao ulifanyika katika nchi ya Marekani, na utafiti huu ulihusisha wanawake lakini pia pamoja na wanaume, lakini kidogo ulichukua kama idadi sawia ili kuweza kuona ni namna gani tatizo hili ni kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walichukuliwa wanaume 8,079, lakini pia wakachukuliwa wanawake 9,970 ambao walipewa maswali ya kujibu kuhusu unyanyasaji kwamba ndani ya miezi 12 ni unyanyasaji gani wanaweza kuwa wamepitia.
Ndio. Ndio.
Hebu tuangalie majibu yalikuwaje.
Ndio.
Nusu ya kila jinsia, takribani asilimia 48 ya wanawake na wanaume walieleza wamewahi kuingia katika migogoro ya unyanyasaji wa kisaikolojia.
Ndio.
Na hii ilinikumbusha kitu kimoja.
Ndio.
Nakumbuka mwaka jana kipindi kile corona imeshamiri, kuna clip moja ilitembea sana. Nafikiri ilikuwa inatoka Italy kama sikosei.
Ndio.
Alionekana baba mmoja katika nchi fulani amekaa peke yake nje. Na alipoulizwa ni kwa nini na hali ilivyo mbaya alafu yuko peke yake nje, yule baba alisema, kuliko niendelee kukaa ndani na yule mwanamke, bora nikae nje nife na nini? Nife na corona. Kwa mimi na wewe hatujui ni nini alikuwa anapitia alipokuwa kule ndani.
Ndio.
Na tunaambiwa kwamba kipindi kile pia cha corona ambacho watu wengi sana walikaa ndani, yako mambo mengi sana ya unyanyasaji ambayo yalikuja kuibuka baada sasa ya watu kurudi katika shughuli zao za kila siku na kutokana na hili swala la corona.
Ndio. Za kawaida. Ndio.
Na vile vile tunaweza kuona ni namna gani wanawake wengi wameonekana wakiumizwa sana au wakipitia katika ukatili huu au unyanyasaji wa kijinsia.
Lakini zaidi tunaweza tukasema kwamba katika tafiti hii wanaume wengi walionekana kutotoa taarifa zaidi kuhusu yani wengi hawakuwa wazi kama jinsi ambavyo wanawake walikuwa wazi.
Ndio.
Kwa hiyo hii kwa upande wa wanaume ikawa imeficha upande fulani wa kuonyesha kwamba ni kweli wako wengi wananyanyasika. Yaani wengi hawakuwa na confidence. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna wengi pengine wako ndani ya familia ni wanaume wananyanyasika, lakini wanaogopa kusema kwamba wananyanyasika.
Lakini waliogopa pia kujitokeza. Ndio.
Lakini ukija kwa upande wa wanawake ni dhahiri kwamba wengi wamekuwa wakijitokeza na wengi walikiri, lakini wanaume wengi walionekana kukiri kwamba wanakosa uhuru, hasa pale wanapoulizwa kila wakati, uko wapi, unafanya nini?
Ndio.
Tafiti hii inaonyesha kwamba hilo lilikuwa ni moja kati ya matatizo makubwa ambayo wanaume walicomplain.
Pengine kuna maeneo kadhaa ambayo yamekuwa yakiwafanya watu waonekane kwamba wanafanyiwa ukatili hasa huu wa kisaikolojia, lakini wanashindwa kusema, na hasa tukiangalia pia katika maeneo ambayo yanawakusanyisha makundi kadha wa kadha, kwamba kuna makundi ya wanaume, kuna makundi ya wanawake. Kwa hiyo kuna makundi ambayo kuna eneo ambalo linaonekana kwamba limewafanya hawa wanawake waonekane ya kwamba wananyanyaswa kisaikolojia.
Asante Nyamiti. Naweza nikazungumzia upande wa au nyanja mbili, upande wa elimu, lakini pia upande wa majukumu ya kila siku.
Ndio.
Kwa upande wa elimu naweza nikamzungumzia mtoto wa kike. Mtoto wa kike kwa sasa hivi kidogo tunaona kwamba watoto wameendelea kupewa nafasi hasa wa kike, lakini huko nyuma tulikuwa tunaona changamoto ambazo wanapitia watoto wa kike, walikuwa hawapewi nafasi ya kuendelea na masomo kama ambavyo ilivyo sasa.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia unakuta mtoto wa kike anapofika kidato cha nne, hasa kwa wale walio sehemu za vijijini, mara nyingi sana anapewa nafasi ya kuendelea mbele.
Ndio.
Inaweza ikawa ni uwezo, mzazi hana uwezo, lakini wakati mwingine mzazi anaweza kawa na uwezo, lakini anaona kwa sababu nahitaji ng'ombe, nahitaji mali, basi bora mtoto huyo akafanya nini? Akaolewe kuliko kuendelea na masomo.
Ndio.
Kwa upande pia wa kazi tunaweza tukaona kwenye majukumu ya kila siku inaonekana kwamba mwanaume anaweza akafanya zaidi, akawa kiongozi zaidi.
Ndio.
Nafikiri tuliona hata katika wakati wa mama yetu Samia alipopokea uongozi, tuliona pia hiyo.
Ndio.
Watu walipokea katika mitazamo mbalimbali mpaka ikafikia mahala hata yeye mwenyewe akasimama akasema mimi ni mwanamke.
Tofauti tofauti, ndio.
Kwa hiyo ni katika hali ya kuona kwamba pengine alionekana yeye hawezi kufanya zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikaizungumzia kwa mtazamo huo.
Aha, umezungumzia vizuri kabisa kwamba kwenye swala pia la kazi kuna sehemu pia wanaamini ya kwamba mwanamke bado hawezi kufanya hivyo. Tumeona pia katika shughuli mbalimbali ambazo pia zinawahusisha wanawake au katika majukumu mbalimbali ambayo yanahusisha wanawake, kuna baadhi ya sehemu pia tunaona bado ile nafasi mwanamke haipati ipasavyo kama ambavyo anaipata mwanaume, na tumeona wengi kweli imekuwa ikiwaathiri.
Ndio.
Nasema kwa nini sisi hatupewi hii nafasi? Kwani sisi hatuwezi tukafanya hivi? Kwani sisi hiki hatuwezi tukakifanya? Hili pia unalizungumzia, linaweza likaleta athari ipi au makovu yapi hasa kwa wanawake ambao wako katika kundi fulani na katika eneo fulani, alafu wakashindwa kupata kile ambacho wanaona kabisa kwamba hiki tukipewa sisi wanawake tukifanya tunaweza, lakini tunanyimwa ile nafasi ya kuweza kukifanya kwa sababu tu ya maumbile yetu, jinsia zetu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba.
Asante Nyamiti. Nafikiri hili linaweza likatokea katika sehemu mbalimbali kwenye jamii.
Ndio.
Tunaweza kuliona katika maeneo ya kazi, katika ngazi ya familia, hata katika makanisa leo linaonekana. Kwa hiyo ziko nafasi kweli mtu ana uwezo kabisa wa kuifanya, lakini kwa sababu ni wa jinsia fulani, pengine ni nature ya kazi.
Ndio.
Hatukatai kuna majukumu mengine ambayo kwa kawaida, yani mwanamke ana majukumu yake na mwanaume ana majukumu yake.
Ndio. Ana majukumu yake.
Lakini kuna majukumu mengine ambayo wote wawili wanaweza wakafanya nini?
Wakayatekeleza.
Wakafanya sehemu yao kupitia, kama unavyosema, wakayatekeleza kupitia katika uwezo walio nao au kupitia katika elimu walio nao, lakini bado wakaonekana kwamba hawawezi.
Ndio.
Sasa kuna swala la kumwezesha au la kumuempower kama nilivyosema pale nyuma kwa mtoto wa kike.
Ndio.
Kama hiki hakijafanyika mwanzoni, Wakati mwingine pia ndio makovu hayo sasa tunakuja kuyaona katika hali ya ukubwa.
Ndiyo.
Yaani mtu anafufishwa ule uwezo wake wa kufikiri kwamba anaweza, kujiamini kwamba anaweza, na ikishakaa kichwani kwamba siwezi, ni ngumu sana yeye kujitokeza kufanya kitu fulani, akasimama na akakifanya kwa ujasiri.
Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hii inaweza pia ikategemeana na uwezeshwaji, na huu uwezeshwaji pia unaanzia kwenye ngazi ya familia.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani wazazi tunawahimiza sana kuwapa nafasi watoto wa kike hata katika level ya familia.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Mara nyingi mtoto wa kike hajapewa nafasi hata ya kuchangia.
Mm.
Inapotokea kuna issue au jambo limetokea katika familia, tunatakiwa pia tuwape nafasi.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Tuwape nafasi ya kuongea.
Mm.
Wengi wamekuwa na mambo mengi lakini wameshindwa hata kujieleza.
Mhm.
Mtoto anapitia changamoto fulani, mtoto alibakwa, mtoto alilawitiwa, anaweza akawa wa kike au wa kiume, ule ni unyanyasaji.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini hajawezeshwa kujieleza na kusema. Pengine ni kwa sababu ya ukali wa mzazi au mlezi ambao pia tunauita unaweza ukawa ni unyanyasaji.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa sababu mzazi anaweza akawa mkali kwa nia njema, lakini uwe ukali wenye upendo.
Mm. Mm.
Lakini kunaweza kuwa kuna ukali wenye ukatili ndani yake ambao unamfanya mtu ashinde kujieleza kwamba kuna kitu fulani kimenitokea, ninahitaji msaada.
Ndiyo. Aha. Mm. Mhm.
Na hii sasa mtu asipokuwa nayo tangu akiwa mtoto mdogo, akakua mpaka akafikia utu uzima, ina maana ataendelea kuwa na ile hali ya kujiona kwamba siwezi kuongea, sistahili, ataendelea kukandamizwa.
Mm. Mhm. Umezungumzia pia kwamba bado katika makanisa pia kuna nafasi ambazo wanawake bado pia hawazipati. Katika hili sasa, tufanyeje ili wanawake wasijione ya kwamba labda mimi nimeonekana hivi ama sisi wanawake tunachukuliwa tu ya kwamba sisi ni wale wanawake wa kufanya zile shughuli tu zile za kawaida ili isiweze kuwaathiri sasa kisaikolojia na wajione tu basi ni sehemu ya eneo ile na watu wanatambua mchango wao.
Nyamiti, asante Nyamiti.
Mm.
Naogopa sana kuingilia kwenye mambo ya kanisa, hasa kwa mambo ya wanawake.
Mm. Mm. Mhm.
Nafikiri tumeona kumekuwa na changamoto hasa kwenye kanisa letu la Waadventista kupitia kwenye idara ya wanawake.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna makanisa idara ya wanawake inafanya kazi vizuri, na mimi leo sitaki kuzungumzia idara ya wanawake, lakini kuna makanisa mengine haifanyi kazi vizuri.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini pengine ni ile mentality tu na akili kwamba mwanamke hawezi.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini sijaelewa siri iliyopo ya mwanamke pengine kusimama, pengine akafundisha au kuhubiri au kutofanya hivyo.
Mm. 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 Ndiyo.
Ndio maana nasema sitaki kuingilia sana kwenye hilo, japokuwa tafiti mbalimbali zilizoonekana.
Mm. Mm.
Nakumbuka kwenye somo la mwaka jana ambalo lilitolewa la siku ya idara ya wanawake, somo lile lilikuwa lina takwimu ambazo pia nimezinukuu hapa, ambazo zilionyesha kwamba unyanyasaji wa kihisia haufanywi na wenzi tu wa madhehebu mengine, lakini upo hata ndani ya kanisa la Waadventista leo.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mm.
Na unyanyasaji huu ulionekana wengi walipokuwa interviewed, walipoulizwa, ilionekana kama nilivyosema pale awali, wengi unyanyasaji huu ulionekana kufanyika tangu walipokuwa wadogo, wakakosa nguvu ya kujisimamia mpaka sasa wanapokuwa watu wazima.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Tunaona watu takriban 10,283 nikirifaa lile somo la mwaka jana ambalo lililetwa na tuliletewa nafikiri na conference kwa ajili ya kuendesha ile siku
Mm. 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 Na nakumbuka ulikuwa ni mmoja kati ya wawezeshaji ama watoa mada katika baadhi ya makanisa.
watoa mada. Yes, nililipenda sana lile somo.
Mm, mm, mm.
Lakini pia katika wanawake 10,283, 29 ambao walikuwa ni wanawake
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
walitoa taarifa ya uzoefu wa unyanyasaji kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walezi kabla ya miaka 18.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Nafikiri sasa utakubaliana na mimi kwamba wengi walionekana kuanza katika ngazi ya familia.
Mm. Ndo inaanzia huku chini.
Kwa hiyo hata tunapokwenda kwenye makazi, hata tunapokwenda makanisani, hata tunapokwenda kwenye vikao mbalimbali, utaona mtoto aliyelelewa akipewa nafasi ya kuongea na kujieleza amekuwa akifanya vizuri au akiweza kushikilia nafasi kubwa sana hapo baadaye, tofauti na mtoto ambaye alilelewa katika manyanyaso, akikandamizwa, tayari ana makovu, Ameshawekewa, amefungwa mipaka yake ya kumwonyesha kwamba ninaweza kufanya jambo fulani.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. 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 Ndiyo. Mm. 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 Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii haipo tu katika hali ya kawaida ya duniani, imeingia mpaka ndani ya kanisa.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaizungumzia kwa mtazamo huo.
Mhm.
Kwa hiyo mi naona kwamba matokeo ya madhara ya unyanyasaji ni makubwa sana, na hasa kwa watoto pale wanapoyapata, wanapopitia wakiwa katika umri mdogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Matokeo yake yameonekana katika utu uzima, pale ambapo unaweza kukuta ni mama lakini hawezi kuwa na maamuzi, hawezi kujisimamia, wala hawezi kufanya kitu ambacho kitaonekana kwamba ni bora kwenye jamii inayomzunguka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mzunguka. Aha. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake, ambapo tumejikita kuangalia changamoto zinazomkabili mwanamke katika maisha yake ya kila siku, na hasa hasa suala zima la unyanyasaji na ule unyanyasaji unaohusika na saikolojia. Tumeona makovu, madhara ni makubwa sana kwa yule mwanamke ambaye ametokana na unyanyasaji huu wa kisaikolojia na unaoanzia huku katika ngazi ya familia. Sasa tunamsaidiaje huyu mwanamke, huyu binti msichana ambaye tayari amekwisha kuathirika na huu unyanyasaji sasa wa kisaikolojia ili aweze kurudi katika hali ya kawaida?
Asante Nyamiti.
Mm.
Katika hali ya kumsaidia, ili ni zoezi.
Mm.
Yaani huwezi kumsaidia mtu ambaye amepitia unyanyasaji pengine kwa miaka 7 au 8 kumtoa haraka kule aliko, kwa sababu anakuwa kama amefungwa kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini kwanza kabisa lazima yeye atambue kwamba niko katika hali ya unyanyasaji.
Mm. Ndio.
Na akishatambua yupo katika hali ya unyanyasaji, atambue anayemnyanyasa ni nani.
Mm. Mhm.
Ni mume, ni mlezi, ni mzazi.
Mm. Mhm.
Lakini swala la tatu, lazima atambue ni nini kinampelekea yeye kutendewa vile anavyotendewa.
Aha.
Kwa sababu wakati mwingine yawezekana yeye ni chanzo cha kupitia ule unyanyasaji wake, lakini wakati mwingine ni hulka tu ya huyu ambaye ni mtu yule anayemnyanyasa, yule mnyanyasaji.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni lazima kwanza vitambue.
Mhm.
Ni nani anamnyanyasa, kwa nini anamnyanyasa, na wakati gani ananyanyaswa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na kitu kingine ambacho naweza kusema kwamba kuna hatua. Hatua ya kwanza katika ngazi mfano ya familia, ni ofisi, ni kwenye jamii, zipo ngazi mbalimbali ambazo mtu anaweza akaangalia ni nani niweze kumuhusisha katika hii changamoto ambayo ninaipitia.
Ndio.
Mfano katika ngazi ya kawaida ya maisha ya kawaida, katika familia, unaweza kukuta kuna mtu ambaye unamuona ni mtu mwenye hekima, anaweza kawa ni mjomba pengine au ni shangazi.
Mm. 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 Ndio.
Unajua huyu nikienda nikamueleza kwamba napitia katika hali fulani fulani, anaweza akanipa ushauri mzuri wa busara.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukamueleza akaharibu zaidi na ndio ukaendelea kukandamizwa zaidi.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu unafikiri vya kuenda navyo kwa hekima na ufahamu wa hali ya juu ili visije vikaleta madhara makubwa zaidi.
Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kitu kingine cha kuweza labda ninachoweza kukizungumzia ni kwamba baada ya kuwa umezungumza na mtu ambaye atakupatia mashauri mazuri, ni kuangalia sasa ni wapi ninaweza kulipeleka hili, na nitakapolipeleka hili matokeo yake yatakuwa ni nini.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Wakati mwingine linaweza likaibua changamoto kubwa zaidi kama lisipopelekwa kwa hekima.
Mhm.
Lakini leo tuna deski la wanawake ambalo liko dawati la jinsia ambalo liko katika ngazi ya vituo vya polisi, ambavyo mtu anaweza akatoka akaenda akawaeleza, kwa sababu wale pia wamesomea mambo ya jamii, wanaweza wakaangalia ni namna gani sasa walishughulikia lile swala bila yule anayenyanyaswa kuonekana kwamba amepeleka mashtaka kule katika lile dawati la jinsia.
Mm. Dawati la jinsia sasa. Mm. Vituo vya polisi. Mm. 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 Ndio. Mm. Mhm. Jinsia. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatumika utaratibu wa kueleza kule hali halisi inayoendelea, lakini vile vile inaweza ikamsaidia huyu ambaye ananyanyaswa asiweze kuonekana moja kwa moja kwamba amepeleka mashtaka kule.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini tuna ngazi za kanisa, tuna viongozi pia wa kanisa.
Mm. Mm.
Ikiwa ni katika ngazi ya familia, ni mtoto, ni binti, unapitia katika hali ngumu na hakuna mahali pa kwenda kushtaki, Naweza pia tukaangalia.
Ndio. Mm. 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 Kuna mwanamke, kuna binti ambaye amekufuatilia tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka hivi ambavyo tunahitimisha, pengine akawa ni mwathirika mmojawapo, iwe ni unyanyasaji wa kihisia, kijinsia, kisaikolojia, uwe wa kingono, wa kiafya pia. Anaweza akawasiliana na wewe kwa namna gani?
Ninaweza nikapatikana kwa simu nambari 0754370000, 0754370000.
Mtazamaji, ndivyo hivi ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake, ambapo nimekuwa naye Furaha Mafuru Mapigano, na mimi nimemuomba atoe namba yake hiyo ya simu ili uweze kuwasiliana naye akusaidie, pengine hata asipoitatua shida yako kwa moja kwa moja, kuzungumza tu inaweza ikawa pia ni dawa mojawapo ya kuweza kutatua changamoto ambazo unakabiliana nazo, hasa katika ile swala zima la unyanyasaji, na hasa ambapo leo tulijikita katika unyanyasaji wa kisaikolojia ambao unaonekana kuathiri kundi kubwa la wanawake na wasichana kulingana tu na jamii zetu, maisha yetu ya kila siku na mazingira pengine ambayo tunaishi ama mazingira ambayo yanatukutanisha. Niwashukuru wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kiweze kukufikia kwa ubora zaidi: Esther Malekana, Jacob Mang'ombe, Eliakim Makasa, Yeuze Bryson pamoja na Donald Fasco. Wote kwa pamoja tu ni kutakie siku njema na Mungu akubariki.